Ni siku moja baada ya kifo cha rais mstaafu Daniel Arap Moi, na hapa katika NTV tunaendelea kuangazia maisha ya mwenda zake na utaratibu wake wa utendakazi katika miaka 24 ambayo alipata nafasi ya kutawala nchi hii. Kabla ya kwenda mapumzikoni, tumeweza kuwapata baadhi ya viongozi wakiendelea kutoa jumbe zao za rambirambi kwa familia na taifa nzima, na pengine niweze kurekebisha. Awali nilisema wanazungumza katika Kabarnet, kaunti ya Baringo. Kunradhi mtazamaji, wamekuwa wakizungumza katika Kabarnet Gardens, kaunti ya Nairobi. Katika awamu hii tutakuwa tukiangazia masuala ya maendeleo na uchumi chini ya utawala wake rais mstaafu na mwenda zake Daniel Arap Moi. Na kama nilivyoarifu hapo awali ni kwamba nipo na wageni katika studio ili kuweza kufanikisha mjadala huo. Kumbuka katika swali letu la siku bado tunauliza wewe kama Mkenya utamkumbuka vipi ama utaweza kumwomboleza vipi rais mwenda zake Daniel Moi? Unaweza kuzungumza nasi katika nambari ya simu na itaweza kuwekwa hapo baadaye na mwelekezi wangu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Napatikana hapo Twitter @NTVKenya, @LoisOngoi. Utaweza kuwasiliana nasi. Kwa kifupi tu niweze kuwafahamisha wageni wangu tena. Aliyeketi karibu na mimi ni wakili Collins Akenga, kando yake tuna mhadhiri kutoka chuo kikuu cha Kisii Wilson Rotich, na mwisho kabisa tunaye bwana Peter Boit, ni mkulima na vile vile ni rafiki mkubwa wa familia ama jamii ya Mzee Moi. Pengine tutaanza na wewe Peter Rotich, kwa niaba ya wageni wengine uweze kutoa ujumbe wa heri njema pengine kwa familia ya Mzee Moi na nchi nzima kwa ujumla kufuatia kifo chake.
Yeah, kwa majina ni Peter Boyd. Mimi kwa niaba ya familia yetu na kwa niaba ya sisi wakaaji wa hapa Eldoret tunaomboleza na kusema pole kwa familia ya Moi na Kenya nzima kwa kulala kwa mzee.
Naam. Asante.
Sisi hatusemi mzee alifariki, mzee alilala. So tunashukuru Mungu na tunashukuru sana watu wa Kenya kwa yale walijua mzee kwa sababu ya kazi yake, na kila mtu mwenye alimguza kwa njia mbalimbali, tunasema asante na tunasema pole kwa familia wote.
Naam. Naam. Asante. Wakili Akenga, nataka tuanze na wewe. Kwa kipimo cha 1 hadi 10, utendakazi wa Rais Moi kwa masuala ya uchumi na maendeleo utaupa kipimo kipi na pengine kwa nini?
Ya, kwa nitampa 7.5, 7.5, kwa sababu wakati wa Moi ambapo nilikuwa mwanafunzi, muda ile nilikuwa mwanafunzi kidogo, and then akatoka.
Naam. Naam.
Wakati huo sijasikia wakulima wakipiga kelele kwa sababu ya maziwa. Maziwa ilikuwa, tulikuwa tunakunywa maziwa shuleni. So nadhania kwamba maziwa wakulima kwa sababu hawakuwa na market pahali pa kuuza hiyo maziwa, serikali ilichukua, inachukua maziwa yao inapeleka KCC, inawalipa, lakini inapatia wanafunzi.
Naam.
Wanafunzi hapo inafanya wanafunzi waende shule na pia inasaidia vitu zingine. Kuna wale zile shule ambazo wanafunzi walikuwa wanaenda hawana chakula, malnourished nini na nini, inasaidia pia.
Naam.
So ningependa pia kuna mahindi hatukusikia, ingaje siwezi sema kwamba hazikukua, lakini hatukusikia zimefikia kiwango ambacho kiko sasa hivi.
Naam.
Wakulima wanalima, hawezi uza hiyo mahindi, bei imerudi chini kabisa mpaka ni kama hasara. Kwa hivyo kiuchumi alijaribu sana.
Naam.
Yes, kiuchumi peke yake.
Kiuchumi alijaribu.
Yes, ndio.
Bwana Rotich, kuna sekta ambazo Rais Nyayo tuliona alifanya vizuri. Sekta moja ni sekta ya masuala ya masomo. Wewe kama mhadhiri unakubali?
Naam, bila shaka ninaona kwamba wakati Moi alikuwa katika hatamu za uongozi katika nchi yetu ya Kenya, alipata kushika uongozi wakati ambapo universities in Kenya were very few.
Naam.
Kulikuwa na chuo kikuu kimoja ambacho ni chuo kikuu cha Nairobi. Alafu baada ya hiyo Moi mwenyewe akaweza kupanua sekta hiyo kwa kujenga universities nyingi ikiwemo Moi University, akaweza kuinua vile vyuo ambavyo vilikuwa ni colleges ndogo ndogo kama Kenyatta University, Egerton pamoja na Jomo Kenyatta, na hizo zote hizo akaimarisha.
Naam. Naam.
Na kwa hiyo ninaamini kwamba Moi aliimarisha sekta ya elimu wakati ule, kwa sababu wanafunzi walikuwa ni wengi sana ambao walikuwa wanatoka kwenye sekondari wanahitaji nafasi kwenye vyuo vikuu.
Naam.
Na ninaona Moi alifanya jambo zuri sana kuimarisha sekta hiyo. Alijenga, hata ingawa wakati ule ambapo rais mwenyewe alikuwa akiongoza taifa letu, maybe katika mwaka wa maybe 90 na kitu hivi, ilifika mahali ambapo hakuwa na msaada wowote kutoka nchi za nje.
Naam.
Na hiyo ilipunguza spidi yake ya kuendelea katika kupanua sekta hiyo, lakini alifanya.
Naam. Na tutakuja kwa hilo hapo baadaye. Bwana Peter Boit, je, wakulima walikuwa na kipindi cha aina gani katika masuala ya uchumi chini ya uongozi wa Daniel Moi? Wakulima walikuwa na raha ama kwa Kiswahili tunasema karaha, kwa kutokosa raha?
Yeah. Siku za Moi ukulima iliweza kuilinda sisi ama kulinda jamii.
Naam.
Siku hizo Moi kwa sababu yeye alikuwa mkulima mwenyewe, alikuwa anaijua sana ni wapi mkulima anaumia na ni wapi mkulima anastahili kupewa jeki.
Naam.
Na siku hizo mimi nakumbuka sana awali kidogo AI kuwezesha wakulima wawe na ng'ombe yenye inaweza kutoa maziwa zaidi.
Naam.
Aliweza kupeana AI kupitia serikali ya shilingi 1. So kila mtu hata ule ako chini kabisa anauza mayai alikuwa anaweza kupata ng'ombe yake amepandishwa ndume ya kisasa. Na siku hizo Moi mwenyewe alikuwa anaongea na wakulima direct na wakulima. Nakumbuka siku ile Moi alisema, sitaweza enda kuomba chakula nje. Nyinyi wakulima mjitokeze na mulime mashamba na mimi nitanunulia nyinyi mahindi yote. Na tukapata mahindi yenye ilijaa gala yote Kenya mzima, mpaka ikawekwa nje kwa mahema ile, mpaka wa leo bado ni historia. So Moi vitu mingi kwa ukulima aliweza kuichunga.
Naam.
Kuna zingine ilileta shida kama kefe, kama upande wa baadaye ilikuwa maneno ya maziwa. Lakini maziwa naye alikuwa amepatia sisi market. Alikuwa amepeana maziwa ya Nyayo, maziwa ile ya watoto ya shule. Vile rafiki yangu Agenga amesema, alikunywa maziwa kweli, ndio unaona yeye ni mwakili kabisa. Na hivyo mzee alikuwa anatafutia sisi wakulima market ili wakulima waendelee kutoa maziwa kwa wingi na sisi tuweze kulipa hata kupeleka watoto zetu shule.
Naam. Naam. Na nikirejea kwako Bwana Akenga, ni kwamba kuna sekta ambazo zilitatisika pakubwa. Nakumbuka ingawa nilikuwa shuleni pale Rais Kibaki alipokuwa ameapishwa na ameanza kazi, alisema changamoto kubwa ambayo amerithi kwake Mzee Moi ni masuala ya miundo misingi, kwa mfano masuala ya barabara, masuala ya umeme nchini. Je, unaona Rais Moi aliweza kushughulikia vipi sekta hizi za miundo misingi nchini na pengine alitatisika wapi?
Kama venye mwenzangu mhadhiri alivyosema, kuna wakati ilifika Moi akakosa kupewa misaada na nchi za kigeni. Unajua Afrika usipopewa msaada inakuwa ngumu sana kwanza wakati huo kuendeleza vitu zingine katika serikali. Kwa hivyo ukiangalia umeme inataka pesa. Barabara inataka pesa. Hasa sasa hivi ukiangalia zile barabara zinajengwa zote ni madeni. Na hizo madeni sasa wakati Moi hakuwa anapewa. Sasa angefanyaje? Angetumia nini kuzijenga? Ilikuwa shida, lakini si ati nchi mzima ilikuwa imekufa. Sasa Kibaki alikuwa anaenda kuchukua shell ile tu makovu yenye amebaki.
Naam.
Hapana, nchi ilikuwa inaendelea ndivyo, lakini kwa sababu ya kunyimwa ile misaada hakuna venye angezijenga.
Naam.
Yes. Lakini miundo msingi ilikuwa imeendelea. Kulikuwa kuna barabara zilikuwa zimejengwa kitambo, zilikuwa zinaendelea na zikasimamishwa kwa sababu tu ya msaada. Moi alijaribu sana jinsi alivyoweza.
Naam.
Umeme ilikuwa imepita imefika mahali, lakini kwa sababu ya kuiendeleza kufika mahali Pale chini kabisa penye inafika sasa hivi kwa sababu ya msaada haingewezekana.
Naam. Naam.
Na jambo kuu ilisababisha hiyo ni kukosa kupewa msaada. Unakumbuka mwaka 1990, 1991, 1992 wakati kulikuwa na ambassadors wakitoka ng'ambo wanakashifu yeye.
Aha.
Kulikuwa mwingine kutoka Britain alikuwa anakataa kabisa mambo ya Moi.
Naam.
So hiyo ilisababisha shida kubwa sana. Hata nadhani wenyewe walikuwa huko miaka hiyo wenye walikuwa wanafanya biashara nini walijionea.
Naam.
So hiyo kubishana na shida kwamba hatukupatii msaada ili kulemaza shughuli zako, hiyo ndio ilisababisha shida kubwa.
Mataifa ya nje. Matatizo katika sekta ya uchumi.
Ndio. Yes.
Haya, tukirejea tutakuja kwako Bwana Rotich na utatuambia ikiwa ni kweli kuna wao wanaohoji kwamba maendeleo katika uongozi wa Nyayo ulitegemea uhusiano wako na Rais Moi. Tutarejea na hilo, lakini kwanza mtazamaji, ni kwamba mwenzangu Gabriel Kudaka yupo katika eneo la mjini hapa Eldoret, ametangamana na wenyeji wa kaunti hii. Hebu tuweze kusikiliza ana yapi kuhusiana na masuala ya uchumi na maendeleo katika uongozi wake Daniel Moi. Kudaka, uwanja ni wako.
Shukran sana mwenzangu. Na huku Wakenya wakiendelea kumkumbuka na kumwomboleza mwenda zake Rais mstaafu Daniel Arap Moi, nyayo zake zilisheheni katika sekta mbalimbali kama vile uchukuzi, elimu na hata pia sekta ya afya. Na leo hii tunazungumza na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu ili kutupatia mchango wa mstaafu rais katika sekta ya afya. Je, unaitwaje na unamkumbukaje mstaafu Rais Moi?
Jina langu ni Titus Terigin. Mimi ni mgonjwa wa figo, nilipachikwa figo mwaka wa 2000 na leo simwombolezi Moi, lakini namsherekea kwa mchango wake katika upande wa afya, kwa sababu aliupanua Moi Teaching and Referral Hospital mwaka wa 1998 ikawa referral hospital, na akajenga Nyayo Wards na akajenga hospitali nyingi katika nchi za Kenya. Alifikiria kuanzisha hii referral hospital katika upande huu wa Western Kenya ili usaidie watu zaidi ya milioni 24 kusaidia upande wa Western Kenya, Eastern Uganda mpaka Southern Sudan. Sasa nikiwa hivi kama mgonjwa yenye nilipachikwa figo, nimesaidika sana kwa mchango wake, kwa sababu aliona miaka mingi mbele sana, kwa sababu alifikiria miaka nyingi yenye watu wameongezeka katika nchi hii ya Kenya. Na nimefaidika kwa mchango wake kwa sababu nimesaidika. Alianzisha shule ya mafunzo ya Moi ili wafunze madaktari. Hakuongeza tu upande wa afya, lakini akaongeza pia mafunzo katika upande wa afya, na tumeendelea sana. Hii Moi Teaching and Referral Hospital imekuwa na renal unit, imekuwa na transplant center yenye wanapachika figo kila wiki, na tunafurahi sana kwa yale yote ambayo ametekeleza katika mwaka zake. Aliona miaka karibu 100 mbele wa uongozi wake. Sasa ile namwambia President Uhuru Kenyatta, kazi kwako, shika kutoka hapo na uendeleze mbele. Asante kwa NHIF ambao umetusaidia, yenye inasaidia wagonjwa wa figo, lakini utusaidie pia ili NHIF ikapa madawa ya watu ya figo.
Aidha, tulizungumza na naibu chansela wa chuo kikuu cha Moi, Profesa Isaac Kosgei, na akatuelezea mchango wa mwenda zake Rais mstaafu Daniel Moi katika sekta ya elimu.
President Moi consequently became the first chancellor of Moi University, and as a committed teacher, spearheaded the growth of what has now become an academic giant in Africa and in the world at large. His Excellency, the departed president, will be remembered for the impact the university has had in producing reputable and distinguished scholars within the breadth and length of Africa and the world at large. It's a great legacy that we really feel it deserves to have been named after this university.
Basi jinsi ulivyosikia, hizo ni hisia tu kutoka kwa baadhi ya Wakenya na viongozi katika sekta mbalimbali kama vile elimu na pia afya. Kwako, naitwa Gabriel Kudaka.
Asante sana mwenzangu Gabriel Kudaka, na tumeweza kusikiliza maoni hayo, wengi waliozungumza wakishabikia utendakazi wake mwenda zake Rais mstaafu Daniel Moi. Mtazamaji, tuendelee na mjadala, na sasa tumeweza kupata mgeni mwingine anafahamika kama Mika Cheserem. Yeye aliweza kuhudumu hapa nchini kama gavana wa Benki Kuu nchini. Karibu sana. Na tutakuwa tukizungumza naye vile vile. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Bwana Rotich, nilikuwa na swali kwako. Nilikuwa nikikuuliza, kuna ambao walihoji kwamba maendeleo katika uongozi wa Bwana Moi yalitegemea uhusiano wa kiongozi wa eneo hilo na rais, na pengine hilo lilitatiza maeneo mengine kupata maendeleo kidogo na mengine maendeleo mengi. Ni kweli si kweli?
Naam, ningependa niseme kwamba Moi alipata uongozi wakati ambapo kulikuwa na the Cold War na ile vita ambayo ya kimaneno ya filosofia kati ya magharibi na mashariki, the West and the East. So kulikuwa na hiyo hali ambayo ilichangia. Otherwise wakati yeye mwenyewe alipoingia, hata tunapoangalia kwenye wale watu ambao waliwachagua kuwa ministers, kuwa waziri, ya Moi mwenyewe alikuwa akiangalia kila eneo la taifa letu, hata ile makabila ambayo ni ndogo walikuwa wanawakilishwa katika baraza lake la mawaziri, ya kuonyesha kwamba yeye alikuwa anataka maendeleo ifikie kila eneo katika taifa letu.
Naam.
Ni vile tu kuna tashwishi ambayo ilikuja ambayo maybe kwa hali ya kibinadamu ama nini, especially baada ya 1982, baada ya ile kuu, baada ya ile mapinduzi ambayo haikufaulu, ndiposa kwamba yeye akaona kwamba kumbe kuna hatari, kuna vile ambapo kuna watu ambao wanataka kumnyang'anya uongozi.
Naam. Naam. Uongozi.
Yeye akaanza kukuwa na tahadhari ya na kukaza kamba na kujua ni nani hao ambao ninafanya kazi nao, na hivyo basi
Kukaza kamba kidogo. Nikukatize kwa hapo. Na je, Bwana Kenga, tukiendeleza kutoka kwa Bwana Rotich, je, alipojua ni nani hawa, baada ya kujua huyu anafuata nyayo zangu, huyu kidogo anasumbua, je, aligawa maendeleo sawa ama aliegemea upande mmoja?
Hata baada ya hapo aliendelea kujaribu kugawa, aligawa hapa na pale. Ungeona kila sehemu ya nchi ilikuwa inapata mwakilishi kwa serikali ya Moi.
Naam. Naam.
Huwezi sema alipendelea pande yenye alikuwa anatoka kabisa, kwa sababu ungeona mkuu wa wizara fulani anatoka Mombasa, mwingine anatoka hata kule Kisumu kwenyewe, au mama mwenyewe alitoka huko.
Naam.
Ali appoint from the time ago. Kutoka kitambo sana amekuwa akitumia hata huko, ana appoint mtu, ana appoint kutoka magharibi, anachukua kutoka kila mahali.
Hai. Asante. Na je, bwana, kabla tuje kwako Bwana Gavana, maoni yako Bwana Peter Boit kwa ugavi wa rasilimali katika uongozi wa Bwana Moi?
Bwana Moi, kwangu Moi aliweza kuwakilisha Kenya. Kwa mara nyingi yeye hakutaka kuifuatilia sana kelele ya wachache, kwa sababu wenye walikuwa wanajaribu kuleta hiyo utatisi ya nchi ni watu wachache ya tamaa ya uongozi, lakini aliweza kuishika nchi pamoja, akiendelea kuifanya miradi mbalimbali, especially kama upande wa masomo.
Naam. Naam. Naam.
Aliendelea kujenga mashule hata kwa mahali yeye hakuwa alipata kura pale, lakini alienda akajenga.
Naam.
Ndio unaona mashule kila mahali Kenya hii ya Moi.
Naam.
Na wale hata ukiangalia leo wanajuta kwa sababu ya hiyo, kwa roho yao walifanyia yeye nini in return.
Naam. Na pengine tukikuja kwako Bwana Gavana, ni kwamba chini ya uongozi wake Moi pengine alikuwa na mazingira ambayo hayakuweza kumwezesha kufanya mengi katika masuala zaidi ya yale aliyoweza kufanya. Cha kwanza pengine ni mfumo wa serikali. Kwa sasa tuna ugatuzi, wakati huo hakukuwa na ugatuzi. Je, mfumo wa serikali aliyokuwa nao Bwana Moi uliathiri vipi ama ulichangia vipi ajenda ya maendeleo katika uongozi wake?
Niseme kwamba nikiwa governor Central Bank, Kitu muhimu sana ilikuwa officials za serikali walikuwa in charge of a lot of controls. Nikuambia moja ni foreign exchange, pesa za kigeni.
Naam.
Siku hizo wakati Moi alikuwa power, kulikuwa na kitu inaitwa import license. Ukiwa na kiwanda lazima uapply upate foreign exchange kutoka Central Bank.
Naam. Naam.
Ukitaka kusafiri out of Kenya uende mpaka Central Bank uapply.
Naam.
Wangoi, unaenda siku ngapi? London utapata £100 per night, so much inapikwa kwa passport yako. Hiyo ilikuwa ina control uchumi sana, ilikuwa corruption mingi. Moi alikubali wakati Mudavadi alikuwa minister wa finance na mimi governor Central Bank. Hiyo exchange controls ilitolewa kwamba foreign exchange ukitaka kuimport materials si lazima uende Central Bank. Import license alikubali itolewe. Ukitaka kusafiri wenda kwa commercial bank yako, enda kwa foreign bureau. Wangoi, those days wewe bado kijana, kupata foreign exchange lazima uonge mtu kwa Central Bank. Foreign exchange hiyo ilikuwa inanyonga uchumi. Moi alisema hiyo itolewe. So we must thank him. Ya pili, price control. Kulikuwa control, price controller. Bei ya makaa kwa Eldoret so much, bei ya nyama so much, bei ya maziwa madness. Hiyo ilitolewa. Watu hawaelewi kwamba Moi alifree economy. Watu wengi wanasema alikuwa na dictatorship. But foreign exchange na hiyo maneno yote ilikuwa kwa under Kenyatta. But by 92, 93 when we came in with Mudavadi, tukaambia mzee, hii inanyonga uchumi. Ya pili, from 1963 central government ingeandika check and it was cleared by central bank hata kama hakuna pesa. So 92 elections, pesa mingi ilikuwa printed. Hii uchumi by 93 inflation was running at 100. Sheria ililetwa 1997 kwamba serikali ya Kenya hawezi kupeana check kwa central bank na kuwa honored kama hakuna pesa.
Pesa.
Si unasikia sasa serikali inalia hakuna pesa. Kama ingekuwa zamani wange overdraw. Lakini sheria ya 1997
Chini ya uongozi wa Moi.
Moi, under Moi, hata waliuliza, tulikuwa mkutano moja, permanent secretary akaambia President Moi, sababu Cheserem amekataa kulend sisi pesa, sisi tufungue commercial bank yetu. Hata Moi akuanza hiyo stupid question na kuambia Wangoi, if that law was not there today, hii serikali inge overdraw, mngeona inflation, tungekuwa na a lot of problems. But people don't appreciate it was under Moi that actually we capped. Government cannot borrow from central bank. So unaona wanakimbia juu na chini kuborrow overseas.
Yeah.
If they borrow, wakiborrow kupita ile wako na account yao. Sasa ukienda wewe kwa benki yako, tuseme iko kwa Barclays Bank, ukiandika check they cannot dishonor it. Kila siku inakuwa paid, so uta overdraw your account. So it was under Moi. Hii maneno ya uchumi restructuring. Kenya is one of the freest foreign exchange countries, the most reformed. Ni kweli bado iko problems, lakini it was under Moi hiyo vitu ile, the economy was reformed.
Naam.
Na hii ni kitu muhimu sana, watu hawaelewi and they don't give credit for that. Ingawa Mudavadi alikuwa minister, Cheserem alikuwa governor wa Central Bank, serikali ilikuwa ya Moi. Lazima tuende tumueleze, akikubali inafanyika, akikataa
Gavana Cheserem, kwa kipimo cha 1 hadi 10 unaweza kumpatia alama ngapi ama marks ngapi kwa masuala ya uchumi na maendeleo Bwana Moi?
Maswali ya uchumi, I give him 6 out of 10. And even the same 6 out of 10 for development.
Why am I saying that? Moi, I think, did a bit too more politicking because there was a lot of siasa mingi.
Siasa mingi kushinda.
He was professor of politics. I would have preferred him to be professor of economics. Hata nisema hiyo mara moja, alinituanga sana. He was very annoyed with me. I was saying, nilisema 1997 that I hope in the next elections we can elect somebody, a professor of economics, not politics.
Ulimweleza moja kwa moja mzee.
Hey, ilikuwa tabu kwangu. I think under Kibaki, Kibaki did better in terms of addressing economics. I cannot say the same for this government. I hope they are not listening. But I wish they could reduce their politics. They are back to professors of politics because they are students of Moi. I don't know.
No. Wow.
But please delete that part out.
Maoni mazuri. Sasa nataka tukuje kwako Bwana Boit. Asante sana Governor kuweza kutupa taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa. Tunaendelea kufahamu vizuri. Bwana Boit, miaka hiyo ambayo Bwana Moi alikuwa anatuongoza hapa nchini, ni kwamba pengine uwanja wa kupata information ama uwanja wa demokrasia haukuwa umefunguka sana, na pengine swala ambalo ama changamoto kubwa ama waliomkosoa walisema ni kwamba uongozi wake ulijaa ufisadi. Je, mazingira ambayo alikuwa kama nilivyoarifu, pengine uwanja wa demokrasia uko umefunguka, wananchi wako wanapata information nyingi sana, uliweza kuchangia hilo kando na sasa hivi ambapo nikijua Bwana Boit amechukua fedha fulani, mimi kama mwananchi naweza kufika mahakamani ama nitatafuta pengine njia ya kuwafahamisha wakubwa wake.
Hii yote hii ni maendeleo, kwa sababu masomo ndio inaleta sisi yote tujue nini inaendelea.
Naam.
Na Moi hakuna mwenye alishika masomo kushinda vile Moi mwenyewe alitaka watu wawe na masomo. Na kusema kweli, kuitembeza nchi lazima kuna vitu mingi sharti ujue. Na kujua hiyo, kuna system yenye Moi alikuwa sana anatumia upande wa administration, local administration. Na local administration ilikuwa inampa yeye report kila siku kujua nini inatendeka, nini inaendelea. So yeye mwenyewe alikuwa na information, lakini alikuwa ana filter ama anaipanga vile hiyo information itafika kwa wananchi. Na technology vile imekuja sasa, imetumika kwa njia mbalimbali. Masimu hii imekuja, na tena upande wa kucollect hata revenue, unaona hiyo information ya VAT na hii taxes has improved kwa sababu saa hii tuko kwa teknolojia ya kisasa.
Naam.
Na Moi yeye ndio alianzisha ili kila mtu ajue nini inaendelea. Freedom of expression ilikuwa lazima ichungwe, kwa sababu unaweza kusema kitu yenye inaweza kudhuru mwenzako. Na ndio unaona hata siku ile ya vita ya 2007, 2008, watu waliona kwa runinga ya television vile watu wanakatana na wanasema mbona sisi hatujaanza kukata yetu.
Naam.
So technology naye imekuja siku za Moi na imekuwa sasa siku ya Kibaki ndio ikakuja kuachwa kabisa, ikaharibu mahali ingine na mahali ingine ikaitengeneza, ikaijenga.
Zaidi.
So kwangu mimi naona ni transition yenye lazima sisi tuibali kuwa itakuwa ni vile tuta safeguard hiyo information ndio iwe faida kwa wananchi.
Naam. Wakili Akenga, swala la ufisadi lilionekana kutatiza sana uongozi wa Bwana Moi. Je, sheria hazikuwa siku hizo ama ilikuwa vipi?
Sheria zilikuwa, lakini nilisema hapa awali kwamba mimi napatia Moi 7.5 kwa masuala ya kiuchumi, masuala ya haki za kibinadamu na masuala ya kushughulikia vitu kama corruption, ufisadi zililemea Moi. Kama venye Former governor amesema ya kwamba Moi aliegemea upande wa siasa sana, akaacha yale masuala ya miundo msingi.
Naam. Naam.
Unajua wakati ambapo kiongozi unaegemea maneno ya siasa, wana maneno ya haki za kibinadamu wanaachana nazo ama zinawalemea. Ndio watu naona saizi watu wanalia. Si ati kwa sababu hiyo sheria hazikukua. Sheria zilikuwa, lakini kitu moja nataka ujue ni kwamba venye Moi venye alikuwa kiongozi, hatukukuwa na ile haki ya mtu kuongea, kujiexpress, freedom of expression haikukuwa hivyo.
Ndio amesema Bwana Boit, ulikuwa uongee lakini usiongee maneno ya kudhuru wengine.
Anajua vizuri haikukuwa uongee. Ilikuwa unajua kiongozi ni nini. Lazima ulikuwa, hata Moi mwenyewe alisema kuna mahali ukisoma historia zenye zinaenda, alisema yeye wakati alikuwa naibu wa rais Kenyatta, yeye alikuwa anaimba wimbo wa Kenyatta kila mahali, anaweza former governor anaweza kwambia. Kwa hivyo venye yeye ni rais, lazima kila mtu aimbe wimbo yake. Hiyo inamaanisha freedom of speech, freedom of expression zilikuwa zimekatizwa. Kwa sababu unajua inamaanisha siwezi kukukataza usifanye hiki.
Naam.
Siwezi kukuambia kama mimi ni governor wa Central Bank, siwezi nikakwambia unajua hii inatendeka, lakini usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivyo unaenda nyumbani. Kwa hivyo sheria ilikuwa, lakini kuitekeleza hiyo sheria katika serikali ya Moi ambapo kila kitu lazima itoke kwa mkubwa. Unasikia wakisema kwamba yeye alikuwa mkuu wa Banki Kuu ya Kenya na Mudavadi alikuwa minister, waziri wa finance.
Naam.
Lakini ilibidi kila jambo akitenda lazima waende wa brief the president.
Naam.
Kwa hivyo ufisadi ilikuwa ipiganiwa kuanzia juu. Hata kama ulikuwa na sheria gani mzuri, lakini kama juu kwenyewe hawapigani ufisadi, ingekuwa bure.
Ingekuwa bora.
Acha hii sheria zenye zimekuja juzi, and corruption nini na nini, hizo sheria ziko, lakini unaona corruption nayo imekuwa mingi zaidi.
Naam. Naam.
Yeah.
Bwana Gavana, kufuatia masuala ya ufisadi, alituarifu awali Bwana Rotich kabla wewe kufika ni kwamba mataifa ya kigeni yalianza kukaza kamba sana kwa usimamizi wa Rais Moi na mataifa mengine yakaanza kukatiza ufadhili hapa nchini. Hapo ina maana hakuwa anapata fedha za msaada ama hata za kukopa. Hilo lilitatiza vipi utendakazi wenyu katika uongozi wa Moi?
Ni kweli wakati tuliingia 1993, foreign walikuwa wamekataza pesa serikali ya Kenya.
Naam.
Kulikuwa ufisadi kubwa moja inaitwa Goldenberg.
Naam.
Hii kampuni ya Goldenberg ilisema ime export gold worth $600 million. 600 million.
Naam.
Na a man called Mr. Patni alikuwa amepatiwa pesa mingi compensation. Lakini hiyo madini nobody, hakuna gold Kenya hii, iko Kakamega kidogo. So ni kweli ufisadi, donors walifanya vizuri kuweka kamba, sababu mpaka saa hii mahali tuko ufisadi bado iko, na kama wakili amesema hii anti-corruption body nini, we're wasting time.
Naam.
Only one person can stop corruption, the president. Kama Moi angesema sitaki corruption, ingemalizika mara moja. President Kenyatta, if he wants corruption imalizike, si atamaliza. So we are wasting a lot of time forming anti-corruption body. Kama Kenyatta akiambia head of the police, sisi zote tunatembea kwa highway, si tunaona polisi wakichukua pesa openly. Ningekuwa President Moi ama President Uhuru, ningeambia Commissioner of Police, I'm giving you 6 months. Hiyo ufisadi on the highway, that's open. Utatafuta we kazi. Problem tuko naye ni head of state ajui kwamba that's his responsibility. Iko nchi inaitwa Tanzania, somebody called John Pombe Magufuli. Umesikia huyo mtu? Ufisadi Tanzania, yeye mwenyewe anakufuta kazi, anaenda equivalent of KRA, anasikia iko problem hapo, anaenda hospitali, anaona machine ya x-ray ya serikali haifanyi kazi, ya binafsi iko next door, anafuta board. So if I was talking to the President Moi, of course he didn't listen. And if I was talking to Uhuru, I thought, Your Excellency, wachana hii commissions mingi.
Tell ministers, departments yako, you are in charge of finance, you are in charge of this ministry. I'm giving you 6 months. Nikipata fununu iko corruption under you, utarudi nyumbani.
Bwana Gavana, nyinyi mlikuwa mnapata kikao cha moja kwa moja moja kwa moja na Rais Moi, na masuala ya ufisadi chini ya uongozi wake alikuwa ameanza kuzungumziwa hadi nje duniani.
Yeah.
Je, mlikuwa mnamweleza rais hapa ufisadi, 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 rekebisha?
Tulisema namna hiyo, tulikuwa na, and you can check, in May 1998 Moi was sitting there, ministers wako hapo. Nikamwambia mzee, ukitaka hii ufisadi ikwishe, wachana na huyu Mwau. He was head of anti-corruption. Wachana, just give the ministers responsibility. Lakini wakaniambia kama hakuna ufisadi nchi itatembea namna gani? Hii ugonjwa imeingia, ministers wengi walikuwa corrupt. But I repeat, Moi himself was not willing to tackle this thing head on. And no head of state yet. This is a simple matter. Wangoi, the head of state is the only person. Hii anti-corruption body, we're wasting our money. We're wasting our money. Sadly, we have more corruption now than under Moi. That's the bad news. So umesikia NYS waliiba mara ngapi? Everywhere. The level, maybe what he was saying, is it the media? But the level of corruption, Wangoi, we are almost giving up.
Okay. Asante. Haya, tukisonga kwako Bwana Rotich, shilingi ya Kenya wakati huo chini ya uongozi wa Moi, ambayo bila shaka ikiwa itapata nguvu dhidi ya dhamana zingine duniani, basi ingeonyesha uchumi unaenda juu ama chini. Shilingi ya Kenya wakati huo ilikuwa namna gani, na je, ilikuwa taswira ya kuonyesha matatizo katika sekta ya uchumi?
Naam, ninaona kwamba wakati Moi alianza kushika uongozi, pesa ya Kenya ilikuwa na nguvu, lakini ilifika mahali ambapo uchumi, kama vile nilivyosema hapo awali, uchumi ilisambaratika ikarudi chini.
Naam.
Hiyo ilionekana wakati ambapo makampuni nyingi sana chini ya uongozi wa Moi, makampuni nyingi za sukari, hata mpaka ya maziwa, wakati mwingine makampuni nyingi sana zilianza kufunga kazi.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo iliathiri uchumi katika nchi yetu ya Kenya. Na jambo lingine ambalo lilichangia ni wakati ule wa 1990s, kama nilivyosema hapo awali, wakati ambapo taifa la Kenya lilifungiwa breki na nchi za kimataifa, hawakupewa msaada.
Naam. Naam.
Ikawa ni kwamba kukawa na struggles ya uchumi was really struggling in this country. So pesa ya Kenya ikawa inaonyesha kwamba uchumi haifanyi vizuri, na ikaathiri pia hata maendeleo, especially infrastructure, kwa sababu tunaona barabara hazikutengenezwa wakati ule, na hata mashule, hospitali, mambo mengi sana ambayo yangehitaji pesa kutoka kwenye serikali kuu pia iliathirika.
Naam. Naam. Yalisimama.
Yeah.
Bwana Boit, ukusanyaji wa ushuru wa chini ya uongozi wa Mzee Moi ulikuwa namna gani? Je, ulikuwa bora? Na je, Mzee Moi aliweza kuhakikisha kwamba kupitia ukusanyaji wa ushuru basi anapata fedha kiasi za kuweza kuongoza nchi, haswa baada ya mataifa ya nje kufunga kabisa misaada kwa taifa la Kenya?
Siku ya Moi kusanya ushuru ilikuwa ni, tuseme sana, ilikuwa ni analog based on ile kitu wewe unaiona, na kwa sababu ya technology ya sasa ndio imesaidia, kwa sababu kila kitu sasa inapitia upande wa elektronia.
Naam.
Na mimi nafikiri bwana governor ndio alikuwa labda instrumental kuona kuwa kuna pesa yenye inakuja kwa nchi.
Naam. Naam.
Tena Moi alijaribu, kwa sababu siku zile alikatazwa pesa kutoka ng'ambo. Najua ukiwa unapewa pesa saa yote, Hautaweza kujua gala imeisha mahindi ama imeisha pesa, lakini unapewa saa yote.
Jinsi ya kujitafutia
Lakini siku ile walikataza Moi pesa, ndio sasa perfection ama kuboresha ukusanyaji wa ushuru iliweza kuenda mbele, kwa sababu kweli kusema alikuwa hakuna pesa Kenya, ilikuwa ni kwa sababu ya vitu zingine.
uboreshaji. Naam.
Kama sisi tunaona sasa kuna pesa, lakini pesa si yetu.
Naam.
Pesa ni ya kuomba pesa kutoka nje, na hiyo pesa naye wizi inaendelea, wizi ya kisasa yenye ma officers wa serikali wenyewe ndio they are babying it, yani hawa ndio wanailea, kwa sababu vile governor amesema, ikisemekana kweli ishe itaisha, lakini kama ni wenye wewe unatuma kule nje kwenda ku implement, ndio hao wenyewe ndio tena.
Itaisha.
Ya pili, maneno mingi, kwa sababu sasa with the democracy mawakili wamekuwa na kazi, hata vile wamejua wewe umeiba, hata yeye anakuja tetea wewe, wewe hujaiba. So we are actually growing a monster. Yeah, ni kitu yenye inakuja mpaka itameza kila mtu.
Naam.
Yeah. So ushuru bado Moi alijaribu, lakini hakuwa na machinery ya kutosha ya kufikia kwa mlengo wote.
Naam. Bwana Kenga, baada ya ushuru kukusanywa kama alivyohoji Bwana Boit, haukuwa mkubwa, manake kulikuwa na changamoto hapa na pale. Utendakazi ukilinganishwa na ukusanyaji wa ushuru katika serikali ya Moi, alikuwa akiipa taifa yote aliyokuwa akikusanya, ama kuna zingine zilipotelea humo humo?
Kwanza nimkosee mwenzangu aliyekaa karibu na mimi. Mawakili wako na kazi mingi. Mawakili wako na kazi mingi ya kufanya.
No.
Kazi tu sio kwenda kuwakilisha wale ambao wametuhumiwa kwa ati ni wafisadi.
Aha.
La, mawakili wako na kazi mingi.
Naam.
Isitoshe, kulingana na katiba kila mtu ako na haki, hata yeye ako na haki. Yeye wakisema ameiba, si ati ameiba, anaweza kuwa hajaiba, lakini anasingiziwa.
Tukisonga mbele wakili.
Haya, asante. Sasa ukiangalia wakati wa Moi, ile ushuru ilikuwa inakusanywa, ilikuwa inatumika. Ukiangalia kabisa ilikuwa inatumika kuliko sasa hivi. Unaweza pata watu wanafinyiliwa, hata ukiulizwa ushuru sijui ni gani sasa inalipa sijui ni 16%, sijui wameleta zingine gani, mpaka vile mama wa soko analipa. Lakini unajua ni uchungu sana ukilipa ushuru alafu unasikia kesho ushuru ilikusanya 18 billion, alafu kesho kutu unasikia NYS walilipa 19 billion. Sasa si hakuna haja ya kusanya ushuru, maana yake inakusanywa alafu inaibwa na watu. Heri yule wakati wa Moi ilikuwa inakusanywa, hakuna msaada kutoka nje, alafu inatumika. Unajua kuna msaada, so mnatumia ile kidogo mko nayo, ni kama mmebaki yatima, so mnatumia ile chakula kidogo mko nayo, mkujua bado kuna kesho. So wakati wa Moi ilikuwa inatumika vizuri, lakini kuanzia hapo wakati, ingawa kulikuwa na ufisadi, lakini haikuwa ya hii level. Na si tunaweza sema kwamba hakukuwa na media yenye ingeripoti ama ni media ilikuwa. Ukiangalia magazeti yote ya Nation wakati wa Moi ilikuwa inasema hizo vitu zote, siasa yote ya Moi ilikuwa inasema.
Naam.
Lakini sasa hivi imekuwa tu, yani mmeboresha jinsi ya kusanya ushuru na pia mmeboresha jinsi ya kuiba hiyo pesa kutoka kwa wananchi wenyewe. Yeah.
Bwana Gavana, nikirejea kwako, hapo awali nilikuwa tukizungumza na wenzangu hapa nikawaeleza baada ya mzee Kibaki kurithi kiti cha urais kwa mzee Moi, nakumbuka nilikuwa bado shuleni, but nakumbuka wadadisi pale katika studio kama hiyo akisema Kibaki amerithi a shell economy. Maanake uchumi ulikuwa umeharibika kabisa. Ni kweli si kweli? Mlimwachia Kibaki a shell economy?
Si kweli, si kweli. Kibaki was exaggerating sababu Kibaki alikuwa Minister of Finance under Moi for a long time. Alikuwa Minister of Finance. So akurithi shell. Na hii maneno ya uchumi, revenue, ushuru. Moi aliform KRA 1995.
Naam.
It was formed under Moi. Ni kweli under Kibaki revenue ilienda juu. But tuone hivi kwa Kenya. Problem has been kwa Kenya hii yetu, revenue ana ni kahawa. Tumetuma kahawa kwa mwaka hii yote bila kuprocess.
Naam.
Na hiyo kahawa imeanguka. Tumetuma chai imeanguka. Hii maneno ya manufacturing.
Hatuwa competitive sana sababu sasa hata sabuni ile unaoka kwa hoteli inatoka Uchina. So hii uchumi yetu polepole imeenda kuwa inefficient over time. Na kama amesema, ile pesa Moi alipata ilitumiwa. Tumesema hakuna mtu atamatch Moi kwa building schools, Wangui. Hata tukisema nini, ukienda any province iko Moi Girls, iko wapi, universities mzee alijenga, Eldoret Airport, Moi Referral. Hiyo pesa alitoa kwa mfuko yake, si ilikuwa ya serikali? Hiyo Kibaki, the only thing to remember yeye ni Thika Highway. Wapi mashule ya Kibaki? SGR sijui nani alijenga.
Ni Uhuru na Wachina.
So tusilaumu Moi sana. Moi alifanya a lot under his leadership. Bila yeye hii universities na schools ingekuwaje, Wangui? So tunakosoa Moi sana. Uende uone nyumba ya Moi, anaishi Kibera, next door to Kibera. Nyumba ya Moi pili ni Kabarak. Wapi mahali ingine tusema Moi? Moi ameiba, Moi amefanya hii. Moi alifanya vizuri kwa uchumi ya Kenya.
Asante. Na pengine swali langu la mwisho ni hiyo sentensi ambayo umesema. Ni kweli kuna madai ama kuna wanaomkosoa wakisema Moi aliiba na alijinufaisha sana kupitia rasilimali za nchi. Jibu moja tu, kweli si kweli?
Siwezi sema kweli si kweli. Wangui, kuwa president ya Kenya, wewe uko na opportunity kupata mashamba. Wangui, let me remind you, wakati wazungu walienda kulikuwako mashamba.
Naam.
It was called willing buyer, willing seller. Moi alinunua hiyo Kabarak, ilikuwa shamba ya mzungu, Wangui. Akunyang'anya kutoka mtu lolote, alinunua. Na Moi alikuwa mkulima number one. Ni kweli, alikuwa na ng'ombe mzuri, alikuwa na ngano, alikuwa na mahindi. So kusema Moi alipata hii mali yote kwa serikali si kweli, si kweli.
Si kweli.
Na ukiona watu wengi walifaidika. Hata Kenyatta mwenyewe, the first Kenyatta, hakuna mashamba, hakuna, si hakuna mingi, si alifaidika. But kitu muhimu zaidi ni uchumi ya Kenya, kwamba Moi alijaribu under his best, yeah.
Kadri awezavyo.
Lakini kutoka sasa hakuna kujidanganya, tuko na challenge kubwa sana, yeah.
Afadhali venye mliacha na Mzee Moi.
Tuliwacha, hata Kibaki aliwacha a better shape. Wakati Kibaki aliwacha, deni imeenda juu sana. Hata your children who have not been born, because you are still young, already tumesettle hao na deni even before they are born.
Asante, asante Bwana Gavana kwa maoni yako. Asante Wakili Collins Akinga, asante sana Bwana Peter Boit, Bwana Wilson Rotich, tunasema asante. Shukrani sana kwa maoni yenyu.